بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 14 min shahri llahi al-Muharram mwaka wa 1442, katika darsa ya kitabu Akhlaqu Hamalat al-Quran للإمام الآجري رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea kusoma babu dhikri akhlaqi ahli al-Quran, mlango ambao wazungumzia akhlaq za yule aliyebeba kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala katika kifua chake, pamoja na kuwa tufahamu kuwa hizi akhlaq atakikana kila Muislamu ajipambe nazo. Katika kikao kilichopita tulimalizia kusoma maelezo ya Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah ya kauli ya mwandishi rahimahullah, qala wayatakallamu bima fil insani min aibin biilmin, bimaana huzungumzia zile aibu alizonazo mtu kwa ilmu. Tukaeleza ni sehemu gani au hali gani ambazo itajuzu kwa Muislamu kumtaja mwenzake Muislamu wakati hayuko, bimaana kumsengenya, na iwe hakuingia katika dhambi. Zile sehemu sita alizozinukuu Sheikh kutoka kwa Imam an-Nawawi rahimahullah, tukamalizia kuzungumzia katika kikao cha jana. Baada ya kusema kuwa wayatakallamu bima fil insani min aibin biilmin, qala wayaskutu an haqiqati ma fihi biilmin. Kwa bado yaendelea yale ya jana na haya. Qala famtina'uhu 'anil kalami aidan yakunu biilmin, kujizuia kwake kutokamana na kuwazungumza watu pia hujizuia kwa ilmu na ujuzi, bimaana anyamaza katika lile ambalo ni haki yake kunyamaziwa, na akizungumza azungumza jambo ambalo astahiki kulizungumza bila ya kupata dhambi. قال رحمه الله: قد جعل القرآن والسنة والفقه دليله إلى كل خلق حسن جميل، أي أنه أمر كتاب الله وسنة النبي صلى الله عليه وسلم على نفسه وجعلهما دليلا له. بمعنى amekifanya kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo muongozo wake. Kwa hivyo ameziweka hizi mbili, Qur'ani na sunna, kuwa ni amiri juu yake, ndiyo anayofuata yaliyo katika Qur'an na sunna. Akafanya ndiyo dalili, dalili yani ndiyo kinachomuongoza na kumwelekeza. Qala wad-dalilu huwa al-hadi فهو يهتدي بهدايات القرآن أو الكتاب والسنة معتصما بحبل الله تعالى. Kwa hivyo aongoka kwa miongozo iliyoko katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiwa ameshikamana na kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kamba ya Allah ni kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallam. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Qala hafidhan lijami'i jawarihi amma nuhiya anhu. Katika tabia yake ni mwenye kuhifadhi viungo vyake vyote kutokamana na kile anachokatazwa nacho. Kile alichokatazwa ajiepushe. Ay amma nahahu Allah ta'ala anhu wa amma nahahu anhu rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Azuia viungo vyake kutokamana na kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemkataza, kadhalika mtume wake sallallahu alayhi wasallam amemkataza. Wa hifdhu aljawarih يتناول حفظ اليد من أن تمتد إلى حرام. Na kuhifadhi viungo yaingia ndani yake kuhifadhi mkono kutokamana na kuunyosha katika kile ambacho ni haramu. Kwa mfano, kanyosha mkono kuiba, kadhulumu, ama ukanyosha mkono kushika kile ambacho ni haramu wewe ukishika. Kwa hiyo kuhifadhi viungo yaingia ndani yake kuuzuia mkono kutokamana na kile ambacho ni haram, haunyoshi mkono wako katika haram. Walqadam min an tasira ila haramin, na kuhifadhi mguu usije ukatembea katika nini, kwenda kwenye haram. Walbasar min an yanzura ila haram, na yaingia pia macho kuyazuia kutokamana na kuitizama haram. Wasama' min an yastami'a ila haram, na kuhifadhi au kuhifadhi masikizi yake kutokamana na kusikiliza kile ambacho ni haram. Kama kwa mfano umpate mtu ni hafidhul Qur'an, kisha msikilizaji mziki mkubwa yeye, ajua vibati vya nyimbo kila vinavyotoka. Hafidhul Qur'an si tabia hafidhul Qur'an. Na yasikitisha haya mambo yafanyika haswa kwa wale wazazi ambao huwahifadhisha watoto wao Qur'ani kwa ajili ya shule. Namaanisha nini? Kuna wazazi wakiona watoto wao hawafanyi vizuri katika mashule yao, huwatoa mashule wakawapeleka wahifadhi Qur'an. Na kwa baraka ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, yule mtoto kichwa chake hufunguka, akawa anafahamu, sababu alihifadhi maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni sahali kwake maneno ya mtu yote mwingine. Aje apelekwe shule aambiwe Aristotle sijui Newton sijui, wapuzi tu hao. Kwake yeye si chochote. Kwa ukamwona ile, ikiwa yuweza kuhifadhi maneno ya Allah kwenye akili yake, mengine wasahali kwake. Lakini malengo ya mzazi yalikuwa si mazuri, sababu hakumuhifadhisha Qur'an kwa malengo ya kuwa aihifadhi ile Qur'an iwe ndiyo mwongozo wa maisha yake, iwe ndiyo kadha. Tena baadhi ya wazazi huja haswa, wewe ukiwa mwalimu wa madrasa utajua, mtaka mtoto wangu ahifadhi Qur'an ili apasi skuli. Umeelewa? Kwa hiyo malengo ni dunia tu. Wako baadhi ya wazazi, hii ni kosa. Lile litakuja tabaan. Wewe muhifadhishe Qur'an kwa malengo mazuri, ikiwa utamregesha shuleni bila shaka kule atafaulu, hilo usiwe na shaka nalo. Almuhim, wako vijana ambao walihifadhishwa Qur'an kwa malengo ya shule, wakarejeshwa shule. Wallahi kweli, ukamwona mzazi aenda shuleni kuchukua matokeo, Yule mwalimu akitoa matokeo kwa kila mtoto, wamwambia mzazi njoo kae, mwanawe ana hili ana hili ana hili, akirekebisha hili atafanya vizuri zaidi, sio? Kuna mmoja mimi namjua, kijana wake akienda shule, yule mwalimu ampa ripoti, ambaye nenda zako, sina la kukwambia, kwa sababu hata yule wa pili anayemfuata amemwacha mbali, kama mtu apeleka pikipiki na mwingine atembea huko nyuma, amemwacha mbali sana. Kwa hakuna cha kurekebishwa, yani yuko mbali, sio? Basi mzazi afurahi, Qur'an uona. Lakini sasa yule kijana hakupewa miongozo ya Qur'ani, yatakikana mtu wa Qur'ani awe vipi. Hivi tuwazungumza hivi sahihi, Allahu a'lam bihalihi. Lakini nakumbuka kipindi ukimwona atembea na earphones kwenye masikio yake, ukitoa ukisikiliza mziki, kijana ukitoa ukisikiliza, asikiliza mziki, tena mziki ya ajabu ajabu, mpaka yeye utashangaa, hayafanani kabisa. Angelikuwa kwa mfano, angelikuwa asikiliza vitu vingine si mziki, lakini asikiliza mziki haswa, amekuwa mtu wa madebe, hafidh al-Qur'an. Huu ni msiba mkubwa sana. Unapohifadhi kitabu cha Allah, ni lazima ukiheshimu kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hizi akhlaq zinazotajwa hapa ni juu ya kila Muislamu kujipamba nazo, lakini zaidi hamilul Qur'an, kwa sababu umebeba kitu kitukufu sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa wakisikiliza asisikilize isipokuwa kile ambacho ni halali kusikiliza, si haramu. Walisani min an yatakallama biharam, na azuie ulimi wake kutokamana na kuzungumza yaliyo haramu. Walfarji min an yaghsha alharam, na azuie tupu yake kutokamana na kuparamia haram. Hafidhan lijawarihihi, ahifadhi viungo vyake vyote kwa ujumla. Wa hifdhuhu lijawarihihi qaimun ala alkhawfi min Allah, na kuhifadhi kwake viungo vyake avihifadhi, kuhifadhi ambako kumetokamana na kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Walmuraqabatu lahu jalla fi ula min an yartakiba bijawarihihi shay'an yusqituhu subhanahu wa ta'ala, na pia kumetokamana na kuhisi kuonekana na Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa Allah amuona kwa kile anachokifanya. Kwa hivyo aogopa asije Allah akamuona viungo vyake vyatumika katika kile ambacho kitamkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ndio hamilul Qur'an. Na haya mtu akijipamba nayo, haya yaliyotajwa hapa, akijipamba nayo si kuwa atapata manufaa ya akhira peke yake, bali na manufaa ya kidunia atayapata mingi sana. Maisha yake yatakuwa na baraka katika kila kiungo katika mwili wake, akakielekeza katika halal, Allah subhanahu wa ta'ala hubariki katika kila kiungo, mkono wake, katika ulimi wake, katika macho yake, katika. Na ndio ukaona waweza kupata mtu mzima mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, viungo vyake vyote walillahi alhamdu wal minna viko salama na ana nguvu zake ambazo pengine baadhi ya wale ambao ni wadogo wake kiumri hawana nguvu hizo. Allah akambakishia kwa kumcha kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo siri utaona mtu afikiria akisikia salafu salih. Kwa mfano Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu wa arda, hakuna mtu akitajua Abu Ayyub al-Ansari hamjui, sababu yeye ndio Mtume sallam alishukia kwake alivyofanya hijra kwenda Madina. Waislamu wote wakisema, wakisikia Abu Ayyub al-Ansari wamtambua. Huyo sahaba maisha yake yote yalikuwa katika jihad fi sabilillah, maisha yake yote.
Hakuna vita kuanzia Mtume sallama aamrishwe jihad fi sabilillah amekosa mpaka kufa kwake. Hakuna vita Mtume sallama amepigana, wala baada ya Mtume sallama wakati wa khilafa Abi Bakar, wala baada ya Abu Bakar as-Siddiq khilafa ya Umar bin Khattab, wala khilafa ya Uthman bin Affan, Ali bin Abi Talib, mpaka wakati wa Muawiya hakuna vita hata kimoja amekosa. Vita vyote ameingia kwenda kunusuru Uislamu, vita vyote hivyo ameingia. Ikiwa hayuko vita upande huu, basi kuna sehemu nyingine kuna vita iko huko, ni tu hawezi kujigawanya, lakini alikuwepo. Ashahidi ambayo nitakuitaja hapa, Abu Ayyub al-Ansari, vita vya mwisho kabisa ambavyo alikwenda kupigana ni Fathu al-Qustantiniya, ambao leo ni Uturuki, sababu Abu Ayyub al-Ansari amezikwa Uturuki radhiyallahu anhu arda. Abu Ayyub al-Ansari akienda katika vita hivi wakati wa khilafa ya Muawiya radhiyallahu anhu arda, alikuwa na umri wa miaka 80 na. Sasa jiulize, mzee wa miaka 80 aweza kwenda vitani leo? Mzee wa miaka 80. Alafu yatakamfahamu kitu kimoja, si vita vya bunduki, ni vita vya upanga na mishale na mikuki. Kwa hivyo mtu wa miaka 80 leo apewe upanga, shika upanga au shike tu unyanyue hivi. Sasa yule anaingia vitani akapambana, ataweza kweli akiwa na miaka 80? Radhiyallahu anhu arda. Wakati mwingine waweza kujiuliza, waliweza vipi hawa katika umri kama huu kunusuru Uislamu tena katika jihad fi sabilillah? Nafikiri jawabu lake walipata vizuri sana. Walihifadhi viungo vyao, wakamcha Allah subhanahu wa ta'ala katika kila walichokuwa kifanya, na Allah akawahifadhia viungo vyao. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki akiwa na miaka 63, na mpaka umri wake kuisha Mtume sallama alikuwa akienda vitani alayhi salatu wassalam. Na Mtume sallama alifariki kichwani mwake kuna nywele nyeupe za kuhesabika, 1, 2, 14 katika riwaya Anas bin Malik. Yani mtu mwenye kumwangalia aweza kuhesabu. Ni kipi kilicho wewe fikiria ukaambia huyu ana miaka 64 hakupaka dai kichwani, nywele nyeusi miaka 63 mtu onyesha. Mtu atasema huyu ni mtume wa Allah kweli? Naam, alayhi salatu wassalam. Na masahaba wake walipomfuata Allah pia akawapa nguvu kama hizo. Na ndiyo pale kisha waje kupata mtu mzima ana watoto wengi wadogo wadogo hivi, wengine mshaelewa, wengine hamuelewi, lakini walioelewa washaelewa. Mtu mzima akifariki mkewe aoa tena, fariki mkewe aoa tena. Wako hao, Allah amewahifadhia nguvu zao mpaka huko wamekuwa watu wazima. Wako hao. Nasallallahu min fadlihi. In masha masha bi'ilmin, wa in qa'ada qa'ada bi'ilmin, ay annahu fi qiyamihi wa iqdamihi 'ala al-umuri yakunu bi'ilmin. Katika kusimama kwake na kusonga mbele kwake katika mambo anayoyafanya huenda kwa ilmu, si kwa ujinga. Qala الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: وقعوده وإحجامه عن الأمور يكون بعلم. Na katika kukaa kwake na kurudi nyuma katika mambo kutoyafanya pia ni kwa ilmu. Fajami'u harakatihi inma tasduru bimujibil ilm la bimujibil hawa. Mambo yake yote anayoyafanya huyafanya kwa mujibu wa ilmu, sio kwa matamanio ya nafsi yake. Kila anachokifanya kifanya kwa ilmu. Sifa hizi mtu aweza kuziona ni ngumu, lakini wallahi mtu akijizoesha haya mambo aweza kusifika nayo.
وقد قال أبو الدرداء رضي الله عنه: من فقه الرجل مدخله وممشاه وإلفه. Katika ufahamu wa mwanamume ni yule anayeingia naye na kutoka naye, anayetembea naye, yule anayempenda. Muangalie mtu atembea na nani, utamjua yeye. Anil mar'i la tasal wasal an qarini. Atembea na nani? Ikiwa atembea na watu wa kheri, akiingia aingia na watu wa kheri, akitoka toka na watu wa kheri, basi yule ni mtu wa kheri. Lakini ikiwa ukimwangalia sahibu zake ambao anaotembea nao ni watu wa vituko vituko, watu wa balaa, haiwezekani ameweza kupendana na wao na kutembea na wao isipokuwa yeye ni kama wao. Watuyuru ala ashkaliha taqa'u, ndege hutua katika ndege ambao wamefanana na wao. Ushaona wewe msafara wa ndiwa akiingia kunguru katikati, watu wote wasambaratika, njiwa wote kila mmoja elekea kwake. Asharibu, maanake ile pattern haiwezi. Wale subhanallah wakienda kulia wote kulia, kushoto kushoto, ukienda juu enda juu pamoja. Lile kunguru litakwenda mbele, watu waenda kushoto, watu waenda kulia, enda, haiwezekani. Na msafara wa kunguru hutoona njiwa akiileta pale, atadonwa, hawamtaki kamwe. Sasa ndege awe na akili kuliko wewe. Angalia ndege wanavyoishi. Na ndio maana Waarabu wakatoa huu mfano au hii methali, wakasema at-tuyuru ala ashkaliha taqa'u. Waingereza wakaigiza wakasema birds of the same feathers flock together. Na Waswahili sijui wakasema nini, lakini lazima watakuwa na msemo wao, na msemo huo labda usema ambao wamaanisha haya tunazungumza. Na wana msemo usema nazi mbovu kharabu ya nzima, sababu hazikai pamoja. Ukitia nazi mbovu pale itaharibu zile nzima. Na Muislamu atakikana awe hivyo, sio kila mtu atembea naye tu. Ona watu wenda, wewe pia wenda. La, lazima utembee na yule ambaye sheria imekupa ruhusa ya kutembea naye. وقال ميمون بن مهران رحمه الله: لا يكون الرجل تقيا حتى يحاسب نفسه محاسبة شريكه. Hawi mtu ni mcha Mungu mpaka aihesabu nafsi yake kama anavyomuhesabu mtu yule aliyeshirika na yeye katika kazi. Kama mtu umeingia naye ushirika katika kazi, shilingi kwa shilingi, si ndio? Watu wahesabiana ili asimdhulumu mwenzake. Basi namna hiyo ndiyo takana nafsi yako amiliane nayo, uihisabu kwa makini kabisa. Wa hatta ya'lama min aina malbasuhu wa mashrabuhu wa mat'amuhu, mpaka pia ajue kile anachokivaa chatoka wapi, anachokunywa chatoka wapi, na anachokula chatoka wapi. Si kujivalia tu, kula tu, kunwa tu, kila kitu lazima kiwe ni halali. فهو يتحرى الحلال في مأكله ومشربه وممشاه، وإذا تبين أن فيه حراما أو شبهة توقفا. Katika tabia yake hamilul Qur'an hupigania halali katika kula kwake, kunwa kwake, yule anayetembea naye. Ikimbainikia kuna haramu katika chochote miongoni mwa hivi au kuna shubha, utamuona asimama pale pale akaa kando, hajikaribishi katika sehemu kama ile. La ajabu na maajabu hayeshi. Umpate kwa mfano mwalimu wa Qur'an, na ili ndugu zetu wale wanaosimamia katika hii misabaka walielewa. Mwana mtu hamilul Qur'an, kisha mpaka kwenye yale misabaka ile, yaweza kuwa mtoto si yeye, akamleta mtoto mwingine badala yake, na alafu akatumia jina la yule mwingine. Inatokea hamilul Qur'an afanye hivyo, na yule anayetumiwa pia ni hamilul Qur'an. Ghush juu ya ghush.
Nini ili mradi bwana huyu ni mzuri kuliko yule alipita, sijui alipita vipi, sasa huyu mzuri kuliko yeye, ama mmemtengeza vizuri, ama yule labda ni mgonjwa, wacha nimuingize huyu badala yake. Kwa hivyo waambie wasikiliza, kukiitwa jina fulani wewe nenda wewe, ukiulizwa sema ni wewe, sawa? Alafu watoto wanaibu wewe. Njoo mtoto mfano aitwe wewe, waitwa nani? Asema nimeambiwa na ustadhi, nkiulizwa jina nseme naitwa fulani, lakini si jina langu eh. Ewa, fedheha wazi wazi zitokea. Sawa, tabia hamil alquran, hadha hamil alquran. Hii kweli tabia mtu anahifadhi Qur'an? Mfano tu mdogo tu, hamil alquran hayuko hivyo kabisa, ajiepusha kabisa na chochote, hata wacha kuwa ni haramu ya wazi, ajiepusha na kile kilicho na shubha. Hii na shubha ajiepusha nayo. Kwa nini? Kwa sababu ambeba kitabu cha Allah. Wewe wachora picha gani ya waliohifadhi Qur'ani kufanya jambo kama hili? Kwa mfano tujulikane, angalieni leo kufar, akifanya Muislamu kosa lolote wanasibisha kosa lake na nini? Na Uislamu. Na wao wajua pengine kuwa huu si Uislamu, lakini wanasibisha lile kosa kwa nani? Kwa Muislamu, kuwa ni Uislamu. Hili jambo latokea. Sasa wewe uchunge usije ukawa ni sababu ya kuwafanya watu wasiingie katika Uislamu kwa kuonekana kile wanachokifanya. Kwani mara ngapi tushakwenda katika sehemu wale wasiokuwa Waislamu hawaingii katika Uislamu kwa sababu gani? Kwa sababu ya watu wa dhikiri. Wasema Waislamu wafuga mashetani. Wallahi alazim, haya mambo shakutana nao mara ngapi? Sema Waislamu wafuga mashetani. Kwa nini? Nani anakuambia Waislamu wafuga mashetani? Tuwasikia hapa bwana wakinguruma usiku mzima. Watu wapandisha hapa. Sasa watu wafikirie ule ni Uislamu, kumbe ule ni ukurafi. Ule ni ukhurafi, si Uislamu ule. Ni uzushi katika dini ya Allah ambao hauko. Lakini ashaharibu picha ya Uislamu, majaribu, ashaharibu. Kwa hamilul Qur'an, kwa sababu ya kile kitu ulichokibeba katika kifua chako, Qur'an umeibeba, ni lazima uwe safir, ambassador, uwe balozi mzuri wa wale waliobeba kitabu cha Allah katika vifua vyao. Bado kuna mengi tutayazungumza hapa, mengi katika mambo ambayo atakikana ajipambe nayo sahibul Qur'an. Kisha tukiyamaliza hayo inshallah, huko mbele al-Imam al-Ajurri rahimahullahu ta'ala akazungumzia tabia sasa kinyume ya hizi pia, yani zile tabia ambazo atakikana ajiepushe nazo sahibul Qur'an. Na hapa amezungumza kwa kirefu sana, kwa sababu ndiyo malengo ya kuandika kitabu hiki, amekiita Akhlaqu Hamalatil Qur'an. Kwa hivyo bado tuenda, kuna tabia nyingi atazitaja hapa, kisha atataja riwayat katika ahadith na katika aqwalu salaf nyingi sana atataja katika kueleza yale yanayotakikana ajipambe nayo sahibu al-Qur'an. Kisha akimaliza biidhnillahi ta'ala mtakuja kuona akhlaq ambazo hatakikani ajipambe nazo, hatakikana ajiepushe nazo. Tutazungumzia zote insha Allah taala polepole mpaka tumalizie. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.